Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Uhondo TV, karibu kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi, kumbuka kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na taarifa kutoka Ikulu Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ofisi ya Baraza la Mapinduzi, ikitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya mabadiliko katika Baraza la Mapinduzi kwa kuigawa iliyokuwa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa wizara mbili na kubadilisha wizara baadhi ya mawaziri. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amewateua mawaziri wapya wanne na naibu mawaziri wapya 7. Kufuatia mabadiliko hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa itakuwa na mawaziri na naibu mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu, itakuwa Mheshimiwa Jamali Kasim Ali. Na kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Jamali alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Pili ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed. Watatu ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, atakuwa ni Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman. Wanne ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ameteuliwa Mheshimiwa Muriki Ramadhani Soraga. Na watano ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, ambaye ni Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Saada alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais atakuwa ni Mheshimiwa Harusi Said Sulemani. Watatu ni Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ambaye ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Wanne ni waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Halidi Salum Mohamed. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Halidi alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Watano ni waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ambaye ni Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi. Wa sita ni waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, na kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Lela alikuwa waziri wa Utalii na Mambo ya Kale. Saba ni waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ambaye ni Mheshimiwa Tabea Maulidi Mwita. Wanane ni waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali. Kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Rahma alikuwa waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa tisa ni waziri wa Maji, Nishati na Madini ambaye ni Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara. Wa kumi ni waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame. Kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Suleiman alikuwa waziri wa Maji, Nishati na Madini. 11 ni waziri wa Utalii na Mambo ya Kale ambaye ni Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi. Kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Simai alikuwa waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. Wa 12 ni waziri wa Afya Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui. Kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Nasor alikuwa waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. 13 ni waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Kabla ya hapo Mheshimiwa Riziki alikuwa waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi. 14 ni waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omari Said Shaban. Kwa upande wa naibu mawaziri, wa kwanza ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango ni Mheshimiwa Ali Suleimani Ameri Mrembo maarufu kama hivyo. Wa pili ni naibu waziri Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Juma Makungu Juma. Watatu ni naibu waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Ali Abduli Gulam Hussein. Wanne ni naibu waziri Wizara ya Afya Mheshimiwa Hassan Hamisi Hafidh. Wa tano ni naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Anna Atanasi Poho. Wa sita naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shabani Ali Othman. Wa saba ni naibu waziri Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Nadili Abdulatif Yusufu Aliwadi. Uteuzi huo umeanza tarehe 8 Machi 2022. Mawaziri wapya na wale waliobadilishwa wizara pamoja na naibu mawaziri wataapishwa siku ya Alhamisi tarehe 10 Machi 2022 saa 3 asubuhi Ikulu Zanzibar. Imetolewa na Mhandisi Zena Saidi. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.